Leo hii mahali ambapo wanafungua tu Biblia na kufundisha, sio mahali ambapo watu wanakaa.
Today, a place where they open the Bible only and teaching. It's not a place that people stay.
Watu wanakaa mahali penye vurugu.
People want drama.
Yaani mtu anataka yani kwamba hapa leo akinukishe pastor.
Someone just wants drama.
Ndo akifika pale mtu anashika mic anasema sema fire.
Someone holds a mic and say, say fire.
Watu fire, fire mara ya kwanza. Sasa hayo yote hata mimi ukija kwangu napigaga hiyo fire.
Fire the first time.
Wewe usinisikie vibaya.
Even if you come to my place, I do that.
Huwa napiga. Na pengine tutapiga fire.
And maybe we'll do that.
Sio kama unanielewa.
I don't know if you understand, but
Lakini kuna kitu Pastor Isaac.
there is something, Pastor Isaac.
Kuna kitu Pastor Isaac.
There is something, Pastor Isaac.
Fire haziinui majitu.
Fire does not bring giants.
Fire haziinui majitu.
Fire does not bring giants.
Kuangusha watu kila ibada hakuinui majitu.
Making people fall every service does not raise giants.
Ingekuwa ni hivyo tumeangusha miaka 20 tu, watu wanaanguka.
We've done that for 20 years. People are falling down.
Mtu anafanya hivi papu, watu wote wanaenda chini.
Someone does this and everyone goes down.
Hichi tunachokifanya hapa, hichi cha kubadilisha ufahamu, hichi.
What we are doing here to change the minds.
Na ndio maana hii ni conference ya neno la Bwana hii, kwa sababu hichi ndicho kitakachofanya watu warudi kwenye asili yao.
And that's why this is the conference for the Word of God. Because this is what will make people to go back to their nature.
Natengeneza maadui mjini, lakini Mungu atanipa marafiki.
I am creating enemies in this city, but God will give me friends.
Na kwanza mimi I am wired for trouble.
And then nimeandaliwa kwa ajili ya matatizo.
Ni vile tu saa yangu ilikuwa haijafika.
It's just because my time had not arrived.
Mimi sio mwepesi hivyo mnavyonichukua.
I am not as simple as you think I am.
Sio kama mnanielewa.
I don't know if you understand.